Maduka ya Carrefour yamepewa faini ya shilingi bilioni 1.1 baada ya kuwashurutisha wasambazaji ambao wanaowaletea bidhaa kuuza kukubali kushukisha bei ya bidhaa zao. Hii ni baada ya kutoa faini ya kima cha juu zaidi. Mamlaka ya ushindani na wa mashirika ambayo yanayozalisha bidhaa zinazozalishwa hapa nchini CAK imesema kuwa hii siyo mara ya kwanza kwa maduka ya Carrefour kupatikana na tatizo hilo. Maduka makubwa ya Carrefour yanadaiwa kuwa na tabia kunyanyasa wasambazaji wake wa bidhaa kulingana na mamlaka ya ushindani wa mashirika yanayozalisha bidhaa hapa nchini CAK.
This is not the first case, but this morning matter was as a result of complaints by two suppliers at different times, and therefore we did investigations and requested for information and evidence from the suppliers as well as the retailer to counter-check the fact that they have been complained about, and if they knew about the suppliers, and if they knew that the terms of the contract between the retailer, which is Carrefour in this case, and the supplier has been violated as per the competition law.
Kulingana na mamlaka ya CAK, maduka ya Carrefour katika mkataba wake na wasambazaji bidhaa yanataka wasambazaji kulipa ada ya kuorodhesha. Kampuni ya kutengeneza asali ya Woodlands wangehitaji kulipa shilingi 50,000 kila wakati tawi jipya la maduka hayo linafunguliwa. Zaidi ya hayo, baada ya kufunguliwa kwa matawi mapya, wasambazaji hutakikana kusambaza katoni za bure katika kila kitengo cha uwekaji hisa. Na mwishoni mwa mwaka, maduka ya Carrefour yanatoza wasambazaji angalau aina tatu za mapunguzo yasiyoweza kujadiliwa ya hadi 12%.
Or in other instances, whenever they complain to Carrefour about their terms and conditions, then they'll be threatened with termination of their contract. And of course, that means that they will not have market for their produce. And this is one of the major risks, that threat or termination of contract is the biggest fear for the suppliers.
Hili mamlaka inasema inaelezea punguzo kubwa na bei ya chini katika kampuni kubwa ya rejareja inayotolewa kwa watumiaji kwa gharama ya wauzaji.
The discount that consumers get is not because of Carrefour, it's because of the suppliers' profitability. So the gain for consumer is at the expense of not the retailer, but the expense of suppliers.
Kinachosalia kuonekana ni iwapo maduka ya Carrefour watalipa faini na kurekebisha makubaliano yake ya kimkataba na wasambazaji au wataelekea kwenye mahakama ili kukata rufaa. Kwingineko, mbuga ya wanyamapori ya Murchison Falls inayopatikana mkabala na Ziwa Albert ndiyo mbuga kubwa zaidi ya wanyama katika taifa.